Kwa jina naitwa Fatuma Ismail Kasenga. Tukiheshimiana chama chetu kitasimama. Tuimarishe chama. Sisi wana Mbeya, wilaya zote na hizi sita, nilikuwa na wilaya 9, nilikuwa mwenyekiti wa wazazi wa mkoa. Sasa hivi kuna wilaya 6. Wilaya zote zina matatizo. Lakini wabunge wetu wanafanya kazi za makusudi wakishirikiana na wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Ninaomba mnipe ridhaa. Jengo la Chama cha Mapinduzi linatia aibu, halifanani na wabunge na madiwani waliokuwa katika mkoa huu. Jengo limefilisika. Kwa nini? Na kwa nini tunapanga mipango haipangiki? Ninaomba, najua hili linawezekana, tukishirikiana kwa pamoja tutafanya CCM ilike kama jengo la kata la Manzese, kata ya Manzese.
Bado una dakika moja.
Inshallah, kata ya Manzese ina jengo la ghorofa. Kwa nini Mbeya hakuna jengo? Hapa ndipo palipozaliwa tano. Lumumba imebadilishwa. Ndugu wajumbe, mimi nina hakika kwa kukosoa na kukosolewa niko tayari. Naombeni kura zenu za ndio wote, mnipe Fatuma, ndio wakati wangu umefika. Tutashirikiana. Asante.
Asante, asante.
Sasa hiyo maswali mna maana mmeridhika. Maswali ni changamoto ya mgombea, sio kama yako, maswali yako. Kwa hiyo mimi kama mmeridhika hakuna maswali, Mungu awajalie sana.
Naomba kura sasa.
Naomba kura zenu.
Taja namba.
Nataka nikae, sijajua namba ngapi sasa.
Namba 1.
Namba yangu ni namba 1, wa kwanza ni wa kwanza. Nipeni kura wana baba na kuna mama ni wanyonyesha maziwa.
Asante sana. Sasa ndugu zangu, mimi naitwa Felix Lianima, kama ilivyotamkwa mimi kwa namba 2. Nimesimama hapa kuomba kura niweze kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya. Ndugu zangu, mimi nimekuwa mtumishi wa Chama cha Mapinduzi kwa muda mrefu toka mwaka 1989, lakini pia nimekuwa katibu tarafa toka mwaka 95. Awamu ya 4 nimekuwa mkuu wa wilaya Mara Rorya. Awamu ya 5 nimekuwa mkuu wa wilaya Dar es Salaam Temeke mpaka 2020. Lakini pia kwa sasa sikukaa kule baada ya kustaafu, nimekuwa sasa hivi ni mjumbe wa halmashauri kuu ya wilaya Mbeya Vijijini na pia ni mjumbe wa mkutano mkuu wa wazazi taifa. Ndugu zangu, naomba mwenyekiti kwa sababu kwanza najiona natosha, naweza kuwa mwenyekiti, lakini kubwa zaidi nikiwa mwenyekiti nitahakikisha ule mradi mkubwa wa Chama cha Mapinduzi wa kuingiza wanachama na kuwatunza wanachama nitaufanya kikamilifu kwa kushirikiana ninyi wenyewe na pamoja na uongozi wenzangu. La pili, kwa sababu tutakuwa kuingiza wanachama, nitahakikisha kwamba tunahakikisha kwamba wewe tunashirikiana pamoja, tunajitahidi kusimamia dola mwakani uchaguzi, mwaka 25 uchaguzi, nitasimamia kikamilifu kuhakikisha dola tunashika. Na baada ya kusimamia dola, nitahakikisha kwamba wewe katika dola kwa niaba yenu na ninyi wenyewe mtasimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi kikamilifu. Kubwa zaidi, nitajenga mshikamano ndani ya Chama cha Mapinduzi, nitashirikiana wewe ndani ya Chama cha Mapinduzi na nitatenda haki katika kuongoza mkoa wa Mbeya katika maana ya uongozi na maana ya.
Bado dakika moja.
Asante sana. Dakika moja hii naomba niitumie kuomba kura. Ndugu zangu wapendwa, ndugu zangu na sisi wenzangu, naomba kura zenu zote. Baada ya hapo, ndugu zangu, sio na wasiwasi. Mimi binafsi tutakuwa pamoja, ni kwa unyenyekevu mkubwa sana, nitaongoza kwa unyenyekevu mkubwa mno. Nitafikika nikiwa mwenyekiti, sio lazima wewe uniona wakati wote, niite mahala popote, nitakuja.
Kutatua changamoto zilizopo ndani ya kata, ndani ya wilaya, mpaka ndani ya mkoa. Na kwenda mfano nitakwenda kuhakikisha kwamba mazuri. Rais wetu ameweka miradi mingi.
Asante sana.
Patrick Adikini Mwalunenge, au wengine wazee kuniita wananiita Mr. Mbolea. Ni mkazi na mwenyeji wa kijiji cha Ilima, wilaya ya Rungwe, mkoa wa Mbeya. Ni mgombea wa kiti cha CCM mkoa, yaani ni mgombea wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa. Nimesimama hapa mbele kabla sijaeleza kwa nini nataka kugombea. Kwa heshima kubwa na unyenyekevu mkubwa, naombeni kura yenu ya ndio ili niweze kuwa mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mbeya, ili tushirikiane kwa pamoja kukijenga chama chetu. Nafahamu viongozi waliotangulia na nyinyi kwa pamoja mmeshafanya mambo mengi sana mpaka chama kimefika hapa na sisi tunavutiwa kuingia kugombea nafasi kubwa kama hii. Lakini naamini mimi nikija na mkanipa nafasi kama mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mbeya, nitaendeleza pale walipoishia wenzangu ili tuweze kuleta chachu zaidi na chama chetu tuweze kuvuka mbele. Malengo yangu ni matatu. La kwanza ni kuwaunganisha wana CCM wote kwa mkoa wa Mbeya kwa kitu hichi kimoja, na uwezo huo ninao. Nitatumia vipawa vyangu vyote ambavyo Mwenyezi Mungu amenijalia ili niweze kuunganisha wana Mbeya, wana CCM tukawa kitu kimoja. Lakini la pili ni uchumi na siasa. Hapa nawafunua kidogo, kwa sababu mimi ni mfanyabiashara mbobezi zaidi ya miaka 30. Shughuli zangu ni kusambaza mbolea nchi nzima na viuatilifu, na nina ofisi nchi nzima na hapa Mbeya ninayo. Lakini nimeshakwenda mbali zaidi, mimi ni Mtanzania pekee ambaye nimefungua kampuni ya mbolea na pembejeo nchini South Africa, na nimeajiri wazungu kule wengi, tunalipa mshahara kutoka Tanzania. Kwa hiyo nina imani mkinipa wenyekiti CCM,
Wajumbe tulieni basi.
mtegemee mambo makubwa na wajibu makubwa sana ndani ya chama chetu.
Dakika moja.
Na ndugu wajumbe, mimi ninayeongea kutoka moyoni ndani ya dhamira yangu, nafahamu kuanzia level ya kata mpaka mkoa viongozi wetu wanafanya kazi kubwa sana, lakini hawana vitendea kazi.
Dakika moja malizia.
Na nawahakikishia mimi leo nikateuliwa kuwa mwenyekiti, na wapeni miezi hii 6, kila ofisi ya kata tutaijenga na itakuwa na pikipiki. Hii ni
Tafadhali. Tafadhali. Wajumbe msiniharibie uchaguzi.
uwezo
Wajumbe msiniharibie uchaguzi. Tulieni, mpeni mgombea.
ile ofisi ya makao mkoa pia tutaijenga.
Asante, asante sana. Mgombea omba kura sasa. Muda umeisha. Naomba mtulie, msimharibie mgombea tafadhali. Jamani, yeye si kiongozi. Haya, tulieni basi. Haya, tuombe tumpe muda. Haya, walipigia dakika yako. Naomba sasa umalizie.
Wajumbe wa mkutano mkuu, ofisi ya CCM mkoa wa Mbeya haifanani na hadhi ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya. Nikiingia madarakani, hiyo ndio itakuwa kazi ya kwanza. Miezi 6 tutaanza mchakato, tutapiga chini ile jengo, tuweke jengo la ghorofa 5 pale. Na nayasema hayo kutoka moyoni, hayatoki hewani. Na
Asante sana, naomba asante sana, asante sana. Naomba kura. Subiri kwanza kuuliza maswali. Maswali.